Mwanadamu siku zote hutegemea ubora wa mazingira, na kuwepo kwa mazingira bora hutegemea upanzi wa mti ambao ni amali ya mwanadamu mwenyewe. Ukanda huu wa kaskazini mashariki, kutokana na ukame na ukali wa jua, panahitaji ya kupanda mti ili kupata mazingira aula. Ili kushuhudia mazingira anuai, tunang'oa nanga hadi Masalani, eneo bunge la Ijara, kaunti ya Garissa, eneo ambalo limegonga vichwa vya habari kwa kujivunia kupata mwanamazingira ambaye amekuwa mstari wa mbele kukuza mazingira. Kutana na Medina Amin Hussein, balozi wa mazingira ambaye amepiga moyo konde kutetea na kuenzi mazingira. Kulingana na yeye, hii ni upendo toka moyoni mwake aliokuwa nayo kwenye zoezi la kuboresha mazingira tangu utotoni. Hapa anatusimulia safari yake ndefu iliyojawa na simulizi chungu nzima.
When I was growing up, during my childhood, I could see people migrating from their homes to the forest simply because they were hit hard by drought. And from that point, I realized that forest is very vital in our life and for our survival.
Kwa kulelewa katika msitu wa Boni, ndiyo anasema kimechangia kujitosa katika bahari ya kuboresha mazingira.
And I connected to conservation and tree planting at a young age because I was brought up in Boni Forest, which is the biggest natural forest in Kenya.
Medina akiwa na umri mdogo akaasisi shirika la kushughulikia masuala ya kuboresha mazingira, na hili lilimsaidia kufanya juhudi na jitihada za kuboresha mazingira na hata kushughulikia programu za kuenzi.
So when I completed my secondary education, I founded an environmental organization, and I began this movement of educating communities on importance of conservation and the need to have a stable ecosystem by protecting the flora and fauna.
Ardhi hili ambalo awali lilikuwa makao ya mahalifu kutokana na ukubwa wa msitu uliomea, sasa umegeuzwa kuwa makazi ya miti aina ainati.
The place was very thick. It was invaded by Mathenge, which is an invasive species. That is from that point is where now we started the restoration program, and we have different drought tolerant tree species.
Japo uhaba wa maji ni donda sugu eneo hili, Medina anafanya kila awezalo ili kukidhi mahitaji ya mmea wake mkalia ini. Atujuza kwamba kila siku hutumia takriban shilingi 1000 kukodisha magari ya kusambaza maji.
Scarcity of water. We don't have water. Okay, we used to have tap water. We're using tap water to water our nursery and to even the trees we planted in our site. But currently it's like they have disconnected, and we even, you know, we really don't know what is happening with the offices of water. Currently, per month, I use water bowser, but per month we normally use 5 trips to 6 trips, because we have the seedlings and we also have trees that we are watering, trees that we already planted, and they need to be watered every day.
Licha ya jitihada hayo yote, mwanamazingira Medina tia changamoto chungu nzima katika zoezi hili lake la kuauni sayari ya dunia, ila anasema kwamba haya humpa matumaini kila siku anapozikumbana nazo.
So it won't affect what I'm doing because this is something that I'm passionate about. I better forgo whatever I'm doing, other thing, the other activity maybe I'm doing for my personal gain. But when it comes to tree planting and conserving the environment, something that I love and something that is in my heart, and I can do anything to make sure that I have water. Even if I sacrifice so many things, I'll do it to get water.
Lisilopingika ni kwamba wakazi wa eneo hili la kaskazini mashariki wamekubali kazi hii yake na kustawisha eneo hili, na daima hawakosi kusema mambo chanya na nzuri kumhusu. Ana maono chungu nzima siku za halafu, anapania kugeuza dunia kuwa na mazingira kijani ambacho kinavutia macho ya watu.
And my mission is to grow and nurture 5 million trees for the people of northern Kenya. And the other thing is to nurture community who are very resilient to the shock of climate change.
Because we are pastoralists and our people are sometimes affected, not even sometimes, but they are greatly affected by the drought and something, the happenings right now.
Kutokana na ari na upendo wake kwa mazingira, pana haja za asasi kuu za serikali nchini kutambua na hata kupea medali kwa huu uzalendo wake, kwani siku zote mchezo kwao hutuzwa. Upanzi wa mti huhitaji kuwepo kwa mkono wa mtu, na mtu yuyo huyo hutegemea mti huo keshowe. Kwa Medina ameweka wazi kwamba kuna haja ya kupanda mti ili kuutegemea keshowe. Amka upande mti ukufae kesho. Abdulhafidh Mohamed, Alpha TV, kutoka Masalani, eneo bunge la Ijara, kaunti ya Garissa.